And he told me, he said, "I don't want to go in there because they're a bunch of losers and suckers. My son was not a loser, was not a sucker. You're the sucker. You're the loser."
Rais Joe Biden amepambana kutuliza wasiwasi kwamba ni mzee sana kuweza kuhudumu muhula wa pili katika mdahalo mkali na Donald Trump ambao ulishuhudia wawili hao wakirushiana matusi binafsi, huku Trump akimtaja Biden kama rais aliyeshinda kwenye uchumi na jukwaa la kimataifa. Biden alionekana kutaka kujibu mapigo, lakini uwasilishaji wake ulikuwa unadorora na akizungumza kwa sauti ya kufoka na isiyosikika vizuri. Iddi Ssessanga ana mengi kuhusu mdahalo huo wa kwanza kati ya Biden na Trump.
Juu ya yote, washirika wa Joe Biden walimtaka kuonyesha uthabiti na nguvu kwenye jukwaa la mdahalo jana usiku ili kusaidia kutuliza maswali kuhusu uwezo wa kimwili na kiakili wa mdemokrati huyo mwenye umri wa miaka 81. Lakini kwenye jukwaa kubwa zaidi la siasa za Marekani, Biden haukidhi hata matarajio yao ya wastani. Na hadi kufikia mwisho wa mpambano huu wa dakika 90, washirika wa rais huyo wakiwemo wapanga mikakati wa chama sawa na wapiga kura walikuwa wamejawa na hofu kubwa kutokana na utendaji wake ambao ulikumbwa na kujikwaa kwa mara kwa mara, kusita katika maelezo yake na mtindo wa kuongea kwa utulivu ambao mara nyingi ilikuwa vigumu kumwelewa. Hadharani na kwa faragha, Wademokrati walihoji iwapo chama kinaweza au kinapaswa kumbadilisha kama mgombea wa urais wa chama dhidi ya rais wa zamani Donald Trump mwenye umri wa miaka 78 kwenye uchaguzi baadaye mwaka huu. Ulikuwa mdahalo wa kwanza kuwahi kufanyika kati ya rais aliyeko madarakani na rais wa zamani, na kila mmoja alimtuhumu mwenzake kuwa kiongozi mbaya zaidi katika historia. Wagombea hao pia walilumbana kuhusu utoaji mimba, uhamiaji, vita vya Ukraini na Gaza, jinsi walivyoshughulikia uchumi na hata michezo yao ya gofu, huku kila mmoja akijaribu kubadili kile kura za maoni zinaonyesha kuwa ushindani mkali kwa miezi kadhaa. Trump alimshutumu Biden kwa kutoiruhusu Israeli kuisambaratisha Hamas.
He said the only one who wants to keep
Alisema wanaotaka kuendelea ni Hamas pekee. Ukweli ni kwamba Israel ndiyo inataka na unapaswa kuiacha imalize kazi. Hataki kufanya hivyo, amekuwa kama Mpalestina, lakini hawampendi kwa sababu ni Mpalestina mbaya sana, ni dhaifu.
Palestinian. He's a weak one.
Makamu wa Rais Kamala Harris akionekana kwenye CNN baada ya mdahalo huo alikiri kile alichokiita mwanzo wa polepole wa Rais Biden, lakini akasema kwamba wapiga kura wanapaswa kumhukumu yeye na Trump kwa kuzingatia miaka yao ya uongozi. Biden mwenye sauti ya kutatanisha alijikwaa na maneno yake mara kwa mara wakati wa nusu ya kwanza ya mdahalo, lakini alikaa sawa katikati ya mdahalo alipomshambulia Trump kuhusiana na hukumu dhidi yake kwa kuficha malipo ya kimya ya pesa kwa nyota wa filamu za ngono Stormy Daniels, akimuita mhalifu. Katika kujibu, Trump alizungumzia hukumu ya hivi karibuni ya mtoto wa Biden Hunter kwa kusema uongo kuhusu matumizi yake ya dawa za kulevya wakati akinunua bunduki. Muda mfupi baadaye, Biden alibainisha kuwa karibu wajumbe wote wa zamani wa baraza la mawaziri la Trump, akiwemo makamu wa rais wa zamani Mike Pence, hawajaidhinisha kampeni yake.
Shukran sana Iddi Ssessanga kwa taarifa hiyo. Raia nchini Iran wameanza kupiga kura hii leo kumchagua rais mpya kufuatia kifo cha Ibrahim Raisi kwenye ajali ya helikopta. Wagombea wane ambao wote ni watiifu kwa kiongozi wa juu zaidi nchini humo wanakabiliana vikali kwenye uchaguzi huu unaofanyika katikati ya ongezeko la sintofahamu ya umma. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Kituo cha televisheni cha umma kilionyesha msururu wa watu waliojipanga kwenye vituo vya kupiga kura kwenye miji kadha nchini Iran, ambako raia milioni 61 wanastahili kupiga kura hadi majira ya saa 12 za jioni, ambako vituo vitafungwa rasmi, ingawa mara nyingi huwa vinachelewa kufungwa hadi majira ya usiku. Uchaguzi huu unafanyika katikati ya ongezeko la mivutano ya kikanda inayotokana na vita kati ya Israel na Hamas ambao ni washirika wa Iran huko ukanda wa Gaza na wanamgambo wa Hizbollah wa Lebanon, lakini pia ongezeko la shinikizo la magharibi dhidi ya Iran kuhusiana na namna inavyoimarisha mipango yake ya nyuklia tena kwa kasi kubwa. Ingawa uchaguzi huo hautarajiwi kuleta mabadiliko makubwa kuelekea sera za jamhuri hiyo ya Kiislamu, lakini matokeo yake huenda yakawa na athari katika mchakato wa kumpata mrithi wa kiongozi wa juu kabisa wa Iran, Ayatollah Ali Khamenei mwenye miaka 85 na aliyekaa madarakani tangu mwaka 1989. Baada ya kupiga kura yake hii leo, Khamenei alizungumza Na kuendelea kuwatolea wito watu kujitokeza kwa wingi ili kuhakikisha wanachagua kiongozi atakayewaongoza kukabiliana na mgogoro unaochochewa na umma kutoridhishwa na hali ya kiuchumi na ukandamizaji wa uhuru wa kisiasa na kijamii.
روز انتخابات برای ما ایرانی ها
Siku ya uchaguzi ni wakati wa furaha na msisimko mkubwa kwetu sisi wa Irani, haswa wakati wa uchaguzi wa rais, wakati kura ya watu itakapoamua rais wetu kwa miaka ijayo.
متوقف به حضور مردم.
Kwa kuwa kura hizo zinahesabiwa kwa mikono, matokeo yanatarajiwa kuanza kutoka siku 2 zijazo kabla ya matokeo rasmi ya mwisho kutangazwa. Kama hakutakuwa na mgombea atakayeshinda kwa angalau asilimia 50 jumlisha moja, taifa hilo litalazimika kufanya duru ya pili kati ya wagombea wawili waliopata kura nyingi Ijumaa ya kwanza baada ya matokeo ya kwanza kutangazwa. Uchaguzi huu utahusisha wagombea watatu wenye misimamo mikali na mmoja ambaye si maarufu sana na mwenye misimamo ya wastani anayeungwa mkono na kikundi cha wanamageuzi ambacho kwa kiasi kikubwa kimekuwa kikitengwa nchini humo katika miaka ya karibuni. Rais ajaye hatarajiwi kuwa na sera yoyote nzito itakayoleta mabadiliko kwenye mpango wa nyuklia wa Iran ama kuhusu msaada kwa makundi ya wanamgambo kote kwenye ukanda wa Mashariki ya Kati, kwa kuwa masuala mazito ya kitaifa yako chini ya Khamenei mwenyewe, ingawa rais anayeongoza serikali bado ana uwezo wa kushawishi utekelezwaji wa sera za nje na za ndani.
Mahakama nchini Kenya imeidhinisha uamuzi wa kutuma jeshi kuimarisha juhudi za polisi, huku maandamano ya kupinga mswada wa fedha wenye utata ambao serikali imeahidi kuondoa yakiendelea. Baada ya mafanikio ya kushangaza ya kuilazimu serikali ya Kenya kusitisha uidhinishaji wa mswada wa fedha wa kuongeza kodi ya dola bilioni 2.7, wanaharakati vijana wa Kenya wanaweka mtazamo wao juu zaidi, wakilenga sasa kukabiliana na rushwa na ufisadi vilivyokita mizizi nchini humo. Wakio Mbogo na taarifa hii.
Huku magari ya kijeshi ya kivita yakionekana kwenye miji, mahakama ilitoa uamuzi jana jioni kwamba ilikuwa halali kwa bunge la Kenya kuidhinisha kutumika kwa majeshi kutuliza vurugu wakati wa maandamano ambayo polisi hawajaweza kuyadhibiti. Mahakama ilikataa ombi lililowasilishwa mahakamani na chama cha mawakili cha Kenya kikipinga hatua iliyochukuliwa na bunge. Akitoa uamuzi huo, Jaji Lawrence Mugambi pia alionya kuhusu mwenendo hatari ambao unaweza kusababishwa na utumiaji wa jeshi la nchi, ikiwa ni pamoja na kuwatisha watu, kuwazuia raia kuandamana ambayo ni haki yao, na pia kuweka mgawanyiko kati ya jeshi na raia. Kwa hiyo Jaji Mugambi ameiagiza serikali ya Kenya kutoa taarifa sahihi katika muda wa siku 2 kuhusu upeo na muda wa operesheni hiyo ya majeshi. Siku ya Jumanne, mamia ya waandamanaji walivamia bunge na kuchoma moto sehemu ya jengo hilo. Hali ilikuwa ya wasiwasi jijini Nairobi hapo jana, wakati waandamanaji walipokuwa wakipanga kuandamana hadi Ikulu, makao makuu ya rais wa Kenya William Ruto, lakini hawakuweza kufanya hivyo, kwani polisi na majeshi walifunga barabara za kuingia humo na walikuwa wanashika doria katika mji wote mkuu wa Nairobi. Waandamanaji waliokuwa mijini kwa siku 7 mfululizo wanasema kupitishwa kwa mswada wa fedha wa Rais William Ruto siku ya Jumatano ilikuwa tu dalili ya matatizo katika nchi ambayo vijana wengi wanakabiliwa na ukosefu wa ajira licha ya ukuaji mkubwa wa uchumi. Jackson Wachira, mfanyibiashara mjini Nairobi, anaitaka serikali kuzingatia sauti ya vijana wa Kenya.
Wahusishwe katika mipangilio ya serikali, mambo yenye inaendelea kiserikali, na wasidharau wanarika, kwa sababu wao ndio wana sauti, ndio wana nguvu ya kufanya mambo.
Kihistoria, maandamano nchini Kenya yamekuwa yakiongozwa na wasomi na wanasiasa na mara nyingi huishia katika kugawana madaraka, mikataba ambayo huzaa manufaa machache kwa waandamanaji. Waandamanaji sasa wanakabiliwa na changamoto ya kudumisha umoja wakiwa wanafuata malengo yao. Wanapaswa kuamua jinsi ya kujibu mwaliko wa Rais Ruto wa mazungumzo ambao rais aliutoa siku ya Jumatano. Mwandishi na mwanaharakati Nanjala Nyabola anasema wengi wa waliohusika katika maandamano ya hivi karibuni walichochewa na msukumo halali wa kutoridhika na utendaji kazi wa serikali. Anasema hakuna dalili kwamba watakuwa tayari kufanya makubaliano iwapo malalamiko hayo hayatashughulikiwa. Lakini kulingana naye, jinsi harakati hizo zisizo na kiongozi na zinazoenezwa kwa kiasi kikubwa kupitia mitandao ya kijamii zitaleta mafanikio ni suala la kusubiriwa.
Ni ripoti yake Wakio Mbogo.